Wapenzi watazamaji popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Kwenye kanda hii tafadhali ninawaomba to mark register, uweze kuniambia mahala ambapo unanitazama kutoka kwayo. Kama uko nchini Kenya, niambie tu county ama uniambie kijiji. Kama upo nje ya taifa la Kenya, ninaomba tafadhali uweze kunipasha taifa ambalo ulipo. Karibu tusonge mbele. Kuna mpango wa kumkamata aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na kumfungia kwa jela. Sijui ni jela gani ambayo watamfunga, ama ni Kamiti ama ni jijini Nairobi. So hivi juzi mnamo siku ya Jumatatu, Rigathi, Jumatatu ya tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2025, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua aliweza kuyaomba mataifa ya rubaa za kimataifa, maraisi wa rubaa za kimataifa kumpiga Rais William Ruto marufuku asije kayatembelea mataifa yao. Kwa lugha ya Kimombo inaitwa International Community Sanction, yaani African Union iweze kumzuia Rais Ruto asije akaondoka hapa nchini Kenya. United Nation imzuie Rais William Ruto asije akaondoka hapa nchini Kenya kuelekea rubaa za kimataifa. European Union iweze kufanya hivyo, America iweze kufanya hivyo. Mnanielewa wapenzi watazamaji, kwa kile ambacho Rigathi Gachagua aliweza kusema kwamba William Ruto yeye ndiye mwanzilishi na anahusika kwenye mapigano ambayo yanaendelea katika taifa la Sudan. Sijui kama mnanielewa wapenzi watazamaji. Kuna vita ambavyo vinaendelea upande wa Sudan kati ya wanajeshi wa Sudan na kikundi cha waasi cha wanajeshi ambacho kinaitwa Rapid Support Forces. Mnamo mapema Februari mwaka huu, mwaka 2025, kikosi cha Rapid Support Forces pamoja na wale ambao wanawaunga mkono waliweza kutia wino makubaliano ya kufanya kazi pamoja ya kuunda serikali tofauti na ile serikali ya Sudan, kumaanisha kwamba waliweza kutia makubaliano kwamba waende waipasue Sudan into two parts. Wale wanajeshi wengine wakae kivyao na hawa ambao ni waasi wakae kivyao. Na kumbuka kwamba haya yote yalikuwa yanafanyikia jijini Nairobi. Rais William Ruto ndiye aliweza kuwapea jukwaa, platform KICC, mahala ambapo walikuwa wanapangia kupasua taifa la Sudan into two parts. Baada ya kuweza kutia yale makubaliano wino ya kufanya kazi na wale ambao wanasapoti kikundi cha Rapid Support Forces kutoka upande wa Sudan, kikao ambacho kiliweza kufanyika jijini Nairobi, Sudani yenyewe sasa iliweza kutuma barua kuja nchini Kenya ya kukashifu Kenya kwa kuweza kuwapea makaazi wale ambao wanapigana taifa la Sudan. Ninaomba niweze kukupitisha kwenye hiyo barua ambayo unaiona hapo, kwa sababu ni vizuri kile ambacho ninakizungumza uwe unakijua. Jinsi ambavyo unaona hapo, mapema sana mwezi wa pili 2025 waliweza kusema kwamba the Republic of Sudan, Ministry of Foreign Affairs, Office of the Spokesperson and Media Directorate, Press Release Statement. The Ministry of Foreign Affairs regrets the Kenyan government disregard for its obligations under international law, the Charter of the United Nations, the Constitutive Act of the African Union, and the Convention of the Prevention and Punishment of this crime of genocide by hosting the event of signing a so-called political agreement between the terrorist Janjaweed militia responsible for ongoing acts of genocide in Sudan and its affiliated individuals and groups. Given that the stated objective of this agreement is to establish a parallel government on part of Sudan territory, this move promotes the dismembering of African states, violates their sovereignty and interferes in their internal affairs. This is therefore a clear breach of the United Nations Charter and the Constitutive Act of the African Union and established principles of the contemporary international order. Furthermore, hosting leaders of the terrorist Rapid Support Forces militia and allowing them to conduct political and propaganda activists while they continue to perpetrate genocide, massacre civilians on an ethnic basis, attack IDP camps, and commit acts of rape constitutes an endorsement of the complicity in this heinous crime. Equally, this act by the Kenyan government not only violates the principle of good neighbor lines, but also contravenes the pledge Kenya has made at the highest level not to allow hostile activity against Sudan to be carried out on its soil. It is therefore tantamount of an act of hosting against tantamount to an act of hostility against the entire Sudanese people. Kaweza kusema hivyo. The Militia of Foreign Affairs, the Ministry of Foreign Affairs affirms that this propaganda stand will have no impact on the ground, as the Sudanese Armed Forces, along with the joint and supporting forces backed by the Sudanese people, remain resolute in their determination to liberate every inch of Sudan territory desecrated by the terrorist militia and its foreign mercenaries. Their swift and continuous progress towards this goal remains unabated. While the ministry calls on the international community to condemn this hostility by the Kenyan government, it affirms that it will take all necessary measures to redress the balance. Unasikia mpenzi mtazamaji, kitu ambacho niliweza kueleza, Kenya iliweza kufanya vibaya sana kwa kuweza kuwapea vikundi hivi kutoka upande wa Sudani jukwaa kufanya mikutano yao. Unaona, Sudani yenyewe iliweza kusema kwamba haitaweza kuruhusu haya yaendelee, bali watafanya nini? Watakuja kuchukua hatua ambayo inahitajika. Hatua ambayo walifanya ni kuweza kuzuia majani chai ya Kenya kuuzwa upande wa Sudan. Unanielewa mpenzi mtazamaji? So what is William Ruto's interest in Sudanese crisis? Mbona William Ruto anahusika kwenye mapigano ya Sudan?
There is a rebel movement called RSF. And the leader of that group is called Hemedti, has been the vice president of Sudan. So in 2023, William Ruto called me to his office and told me that diplomatically, a president can only invite a president to visit him, and he has a friend who is a vice president and he cannot invite him. So he wanted me to invite him on his behalf.
I recall you said this in the last, yes.
And he had a letter. I signed that letter, and Hemedti came, and we met, we discussed about Kenya and Sudan, but that was not the purpose of the visit. I took him to the president. Later on, I realized they are doing business. After some time, it came clear to me That the international community had placed international sanctions against Hemedti because of genocide, killing women and children, displacing people, and no other crimes against humanity. So President William Ruto called me again and told me to invite Hemedti again. And I told him, Mr. President, this is a butcher of women and children. And he is using our country through your friendship to bring gold from Sudan, clean it in Nairobi, take it to the Middle East, use the funds to buy arms to go and kill people in the Sudan. I told him, Mr. President, I am a father. I am a Christian. Just the way we are killing our children here through abductions, I cannot be party to what is happening in the Sudan. And I cannot invite Hemedti here because he's coming here to clean his gold here, sell it in the Middle East, buy arms, go and kill children. I said, I will not. He said, you must. You are my deputy. This guy is my friend. We are doing biashara. Do you know by him not coming here what I'm going to lose? I said, Mr. President, I'm not going to do it. I'm not going to invite that man here. So you invite him yourself or do whatever you want. He said, eh? Wewe Rigathi umekuwa mjeuri. I am instructing you to sign a letter here to invite a vice president of a country. You say you cannot. I said, I will not. This man has international sanctions against him. This is a man who is butchering women and children, Mr. President. I'm a Christian. I'm a father. I will not do it. I went. Later on, I learned my signature was forged to invite him. I went, I faced the president. I told him, if this man lands in this country on an invitation purportedly signed by me, I will disown him. So the visit was stood down. And then he told me, well, utaniona. Utaniona. I am tired of you. You are a very difficult character. You are the worst mistake I've made in my 35 years of politics. I regret having nominated you as my deputy. You are a very difficult character. I am president. I'm telling you to do, and you say you are blackmailing me that you are going to disown the letter. I refused. I want to say this. For the deaths occurring in the Sudan, the real commander of RSF is not Hemedti, it's William Ruto, because for a movement to succeed, it needs money. The money from gold is being cleaned through Kenya to buy arms to go and kill women and children.
And you know my next question would be to substantiate these claims.
But I'm saying this guy was here, his movement was here the other day.
That's in the public domain.
Listen, no, I'm asking you. This man is international sanctions against him for genocide.
True.
He has been given a safe haven in Nairobi. He was here forming a government in KICC. That cannot happen without William Ruto. And I want to tell the international community.
But the claims of doing business with Hemedti.
No, everybody knows that he is selling gold through Nairobi. You may pretend not to know, or you may pretend everybody knows.
No. I'm not pretending. Don't shoot the messenger here. I'm just trying to find out.
No, I'm just saying.
You've made claims that the president is doing business.
Everybody knows that why William Ruto is having relations with Hemedti through Nairobi is for the gold business. And the gold business, the proceeds are buying arms to butcher children and women.
Okay.
And I want to ask the international community, and I want to say I'm available to give evidence, and I want to tell the international community, it is pointless to levy sanctions against Hemedti. The person you need to levy sanctions against is William Ruto. And this thing of Sudan will be sorted out, because if there are sanctions against William Ruto, he'll stop entertaining Hemedti. Gold will stop being processed in Nairobi. There will be no money to buy arms to go and kill children and women. Number two,
How is this gold being cleaned in Nairobi? Because unless you were party to it, that's what I'm trying to find out.
I'm just saying I was deputy president.
So should we treat it as allegations?
I was deputy president.
Okay.
I know what goes on in this country. I have a lot of information. Even today, when I'm out of government, I have serious networks within this administration. There is nothing that goes on that I don't know.
Okay.
Kutokana na hayo ambayo Gachagua ameweza kusema, ambapo aliweza kuyaita mashirika mbalimbali ya kitaifa kumpiga marufuku Rais Ruto asije akatembea kwenye mataifa kwa sababu anachochea vita upande wa Sudan, anachochea vita upande wa DRC, anachochea vita upande wa Congo. So Gachagua akaweza kuomba international community kumpiga marufuku Rais William Ruto kwa sababu yeye si mtu mzuri, ni mtu ambaye anachochea vita kwenye mataifa ya nchi za kigeni. Na ukielewa haya mambo yote ambayo Gachagua ameweza kueleza hapa, ndio yaliweza kusababisha Raila Odinga hakupigiwa kura, by the way, kwa sababu haya mataifa yalienda yakaketi chini, wakaona kwamba William Ruto ndiye anachochea vita upande wa Sudan na Congo. Kwa hivyo wakaambiana kwamba wapigie yule mgombea kutoka kwa nchi ya Djibouti. But now, ladies and gentlemen, kuna huyu mbunge mwenye anaitwa George Peter Kaluma wa Homa Bay Town ameweza kuomba Gachagua kukamatwa mara moja na kufungwa kwa sababu aliweza kuita mashirika ya kijamii ya mashirika kutoka rubaa za kimataifa kumfungia Rais Ruto asije akatembea kwa sababu anachochea vita upande wa Sudan. Jinsi ambavyo unaona hapo, Peter Kaluma akaja akapost hivi: Gachagua is free 24 hours after lying against the state to foreigners. Some Kenyans play politics with very serious matters. Gachagua can say all he wants about President Ruto, but he cannot attack sovereignty, international reputation, and stability of the Republic of Kenya, as he has been recklessly doing. Relevant governance and security institutions must strike a quick balance between the need to respect the human rights and fundamental freedoms of Gachagua to say whatsoever he wants in his bitterness and the overriding public interest in a stable Kenya whose international reputation and standing is respected and preserved by all citizens. Whatsoever be their petty grievances, all are equal before the law. Gachagua is not above the law. Precedent, the criminal justice system is setting with him by inaction in creating a very dangerous precedent where individuals will not draw a line between the president and the state. Arrest and prosecute citizen Gachagua with offenses relating to undermining the Republic. Okay, jinsi ambavyo umeweza kusikia hapo, huyu mbunge wa Homa Bay Town Peter George Kaluma anataka Rigathi Gachagua aweze kukamatwa na awekwe ndani kwa kile ambacho anasema kwamba Gachagua anaharibia taifa letu la Kenya jina. Madharau zaidi, Peter Kaluma anamuita Gachagua kwamba yeye ni raia, citizen, raia. Hataki kumuita kwamba alikuwa kiongozi. Madharau sana. Lakini ukizungumzia Raila vibaya, mtu mwenye anaitwa Kaluma anaweza akakukula, anaweza akakuuma. Nasema kwamba Gachagua anapaswa kuweza kukamatwa awekwe ndani. Kwa nini? Anasema kwamba anamharibia William Ruto jina, anaharibia taifa letu la Kenya jina. But ladies and gentlemen, ukiweza kuangalia madai ambayo Gachagua ameweza kuyazungumza hapo ni ya ukweli. Ni kwamba Rais Ruto anahusika kwenye vita vya Sudan kulingana na details ambazo Gachagua aliweza kuprovide. Kasema kwamba militia waliweza kupewa nafasi wakaunganisha serikali yao kutoka hapa, kitu ambacho ni kinyume na sheria ya African Union. Kongo anahusika kwa kuweza kupea mkono M23, kumaanisha kwamba President Ruto is not fit for governance, and that is the reason as to why Gachagua is calling the international community to sanction President Ruto. But will the international community sanction President Ruto? Hilo hatulijui ila tunangoja. Ladies and gentlemen, hapo nyuma kipindi cha Biden, William Ruto alikuwa anaonekana sana akitumika na Marekani kujaribu kuleta amani upande wa Sudan. Tangia Trump alipoweza kuingia, mambo yalibadilika. Sijawahi ona William Ruto. Kenya inaonekana kama taifa ambalo linasaidia mataifa mengine kusmuggle, kunyakua dhahabu. Pamoja na Kenya inaonekana kwamba ni taifa ambalo linatumika kuweza kusafirisha silaha, kwa sababu kuna kipindi kimoja Sudan iliweza kulaumu Kenya kwamba silaha zinapitia nchini Kenya zinaingia Sudan kwenye kikundi cha Rapid Support Forces. Na Gachagua aliweza kusema kwamba interest ya President Ruto upande wa Sudan ni kutaka dhahabu, kutaka gold. Ladies and gentlemen, Kenya, taifa letu la Kenya linajulikana vibaya hapa nje. The way Rigathi Gachagua has spoke. Kutokana na hayo ambayo Gachagua aliweza kusema, Bwana Peter Kaluma ameweza kuitisha kwamba Gachagua aweze kukamatwa. Je, Gachagua atakamatwa? Kwa sababu trust me, even Sudan has watched this interview. Sudan imeweza kuwatch hii interview. Mashirika mbalimbali wameweza kuwatch hii interview na wanaona jinsi ambavyo mambo yalivyo. Let us wait tuone iwapo international community itampiga marufuku Rais Ruto, na wacha tuweze kusubiri tuone iwapo Rigathi Gachagua anaweza kakamatwa. See you in the next video, jinsi ambavyo Kaluma anataka.